Binadamu jamani.
Santiago anajua kama Prigozhin ni binadamu, lakini sasa anasema kwamba kwa nini vita haviishi Mwakilembe? Kwamba kwa nini vita haviishi tangu tumeanza vita vinaenda, kwa nini Vladimir Putin hamalizi vita? Kwa hoja kubwa Santiago ni hiyo, kwa nini Vladimir Putin hamalizi vita? Kwa nini kila siku ni yale yale tu, yale yale, kwa nini vita haviishi? Hiyo ndio hoja kubwa ya ndugu yetu Santiago anajaribu kulalamika kwamba inawezekana vipi vita inachukua mwaka mzima, Vladimir Putin anasubiri nini? Vladimir Putin anamuogopa nani? Vladimir Putin kwa nini anasita sita sana? Yaani shida yake kubwa ni nini haswa? Ndio hoja kubwa ya ndugu yetu, analalamika Santiago. Anajaribu kulalamika na yeye kwamba mbona vita haviishi? Na mimi nakuuliza wewe Mwakilembe ya kwamba kwa nini sasa Mwakilembe? Kwa nini sasa imekuwa sasa huyu bwana sasa imekuwa sasa kwa Ukraine, yani na kuna muda naye jaribu kuwazi Vladimir Putin anamuogopa? Vladimir Putin anaogopa kuchukua hatua? Ni Vladimir Putin ameishiwa mbinu? Mbona ukasema siku moja kwamba wale wangewaacha wale wazee wa mpekete mpekete wale. Wangewaacha tu wale wazee afu wangemanyie nendeni mbele. Si kwa sababu wale wazee wa mpekete mpekete si wameamua. Kwa hiyo wangeacha tu ndugu yangu. Sasa huyu Zele boy huyu Zele boy ama Zuli boy Myahudi huyu wa michongo michongo haya akajipigia Crimea tena. Na akijipigia Crimea inakuwa ni habari kubwa. Inakuwa ni habari kubwa kabisa.
Ndio.
Yaani akipiga Crimea ni habari kubwa sana. Tena akapiga Crimea kutumia Storm Shadow. Ametumia Storm Shadow kupiga Crimea. Mfumo wa ulinzi ambao kutoka Uingereza. Aliwahi kupiga Crimea kwa kutumia HIMARS kutoka Marekani. Aliwahi kushambulia moja ya meli vita ya Urusi kwa kusaidiwa na Uingereza mwaka jana nadhani mwishoni. Umeona? Kwa anakuwa anapiga mapigo makubwa, mapigo ambayo kwa Urusi ni makubwa sana. Lakini pia vile vile lazima yawe makubwa sababu Urusi sasa yeye anachukia, imekuwaje sasa huyu tutamnyoosha, tutafanyaje? Ushamnyoosha sana. Ameshazoea sikio la kufa walisikii dawa. Kidonda ndugu sasa, makidonda ndugu Zelensky hasikii kitu. Kuna jamaa wangu mmoja ananiambia Mpoki bwana, tangu Vladimir Putin atangaze kwamba kuna maamuzi magumu yanakuja kufanyika, baadhi ya watu wameamua kuhama huko nchini Ukraine, wameamua kuondoka. Sababu hawajui ni maamuzi gani yanakuja, wameamua kuondoka. Lakini sasa kauli za Vladimir Putin ambazo za miaka karibuni hapa mwishoni mwishoni mwaka huu amekuwa akiziongea, lakini maamuzi magumu hatupati. Hatupati kama mwaka jana. Akisema hivi ngoma hivi, sema hivi ngoma vile. Sasa hivi hatupati maamuzi magumu kabisa Mwakilembe. Hatupati kabisa maamuzi magumu.
Ni kweli.
Amekuwa na matamko mengi na matamko amekuwa ni mengi, lakini utekelezaji umekuwa ni mdogo sana. Sasa hivi anajilinda. Nimesikia taarifa kwamba sasa hivi hata anataka aanze kusonga mbele. Sasa unajilindaje? Zelensky ameshindwa kukuvunja ukuta wa Urusi, sawa. Urusi je anafanya nini? Zelensky ameshindwa, kapambana, imeshindikana. Urusi anafanya nini? Unamsubiri Zelensky aje tena? Kwa nikasikia kwamba Urusi anajipanga kuanza kusonga mbele yeye sasa kuvifukuzia mbali vikosi vya Ukraine ambavyo vimetanda huko Zaporizhia, vimetanda huko Kherson, vimetanda huko wapi huko Bakhmut, vimetanda maeneo tofauti tofauti.
Hapana.
Sasa ni hiyo sasa maamuzi yafanyike.
Ndio.
Sasa Mwakilembe wewe unatoa tu matamko. Ndio maana mimi nilisema na nilikwambia Mwakilembe kwamba hapa haiwezekaniki. Lengo kubwa la bidi lazima nilisema mwaka huu mwanzoni kwamba hizi piga piga hizi piga piga ndio tunafahamu kwamba chululu si ndondondo, tunafahamu hilo.
Ndio.
Lakini hizi piga piga dogo wanasema hapana Mpoki. Kuna meja mmoja rafiki yetu, ni meja huyo bwana, siwezi kumtaja kwa majina, ila ni meja, akaniambia kwamba ni mbinu za kivita. Urusi ndio pia kidogo kidogo hivi ni mbinu za kivita.
Sasa kama yeye ni meja na amekuambia hivyo, manake yule ni askari, anajua mbinu za kivita ziko namna gani. Huwezi ukaenda tu kuvamia pu alafu hivyo. Mi nafikiri tumwamini Vladimir Putin kwa sababu tangu mwanzo hajatuangusha. Tunajua vita ni kupigana, sio kupiga. Vita ni kupigana. Kwa hiyo kuna wakati anaotewa za mbavu, kuna wakati hivi, lakini mimi naomba tumjengee imani Vladimir Putin kwa sababu tangu mwaka jana hajatuangusha. Sasa yeye Santiago akiwa anakata tamaa, Ndio mambo ya vita namna yalivyo.
Tumwamini kivipi Mwakilembe? Watu wanaumia. Shida sio kumwamini Vladimir Putin.
Sawa, kwa
Watu wanamwamini tayari. Lakini ameanza watu wanaumia. Wafuasi wanaumia. Tunaumia sio sisi Mwakilembe. Huku pia tunaumia vile, lakini wanaoumia wengine ni wale raia wake. Ndio wanaoumia. Umejua wamekufa ngapi hapo Crimea juzi wamepigwa?
Wangapi wamekufa?
Wamekufa watu, wamekufa raia hapo ambao hawana hatia. Sawa? Haya, kuna drones zimetupwa hapo, zaidi ya drones nyingi ngapi zimetupwa hapo Crimea hapo. Sio, umeelewa? Ndio maana governor wa Crimea mwenyewe, governor, sio maneno yangu mimi Mwakilembe. Sisi hatuzungumzii, tunasema hata hivyo bado haina maana. Mdogo mdogo ni gharama kubwa sana, mdogo mdogo. Una jeshi kubwa umelificha la nini? Yule tayari ameshakuwa ni kidonda ndugu, ni kama Israel na Palestina wanavyofuana miaka na miaka. Sio, umeelewa?
Ndio.
Israel na Palestina miaka na miaka, Wayahudi na Waarabu miaka na miaka mpaka leo wanafuana. Nini inafanyika pale? Nini inafanyika pale? Watu wanakufa, watoto, wakina mama, vurugu, hakuna amani, umaskini, nchi haikaliki. Shida sio kumwamini, shida ni operation iishe. Mambo ya vitani, hamna mambo ya imani vitani Mwakilembe. Tena usitoke na mambo ya kumwamini. Vitani hakuna mambo ya imani. Imani ni kanisani huko, huko ndo kuna imani kwamba tuna imani kwamba Yesu anakuja.
Kwa vitani ni mikakati.
Mambo vitani ni vita ambavyo hakuna imani pale. Ni reality show, ni show ya uhakika. Sasa wewe nakuuliza Mwakilembe kwamba watu wamechoka. Haya, Belgorod, unajua Belgorod wameingia hasara kiasi gani Belgorod? Wamepigwa pale vya kutosha, raia wamekimbia kutosha. Miundombinu imelipuliwa Belgorod, usalama hakuna mpaka sasa hivi. Si unanielewa? Moscow inashambuliwa kila siku. Kremlin inashambuliwa kila siku. Kherson Donbass inapigwa kila siku. Sasa kwa nini wewe unataka eti ngoja kwanza na mbinu za kivita? Hapana. Ndio mambo yale yale ya Prigozhin ya kwamba watu wako very slow. Unakuwa slow alafu unataka sio kwamba tumwamini, tunamwamini, lakini tunataka maamuzi mengine. Ameshazoea vita, anaogopa nini? Anaogopa kupoteza wanajeshi. Ameshapoteza tayari.
Sasa
Ameshapoteza tayari. Usiogope, kama umeshapoteza unaogopa nini tena?
wewe Mwandagati.
Hoja yetu kubwa si ni kwamba kwa nini? Kwa nini Kremlin inapigwa pigwa ovyo kila siku? Kwa nini?
Mwandagati.
Kwa nini watu wanakufa kila siku raia? Anasubiri nini? Mwakilembe, Kherson ile pale, ile Kherson unavyoona ile Kherson ile, ile Kherson ile. Sawa? Nusu ya Kherson iko upande wa Ukraine.
Sawa sasa.
Zaporizhia, nusu Zaporizhia iko upande wa Ukraine. Sasa tukasema kwamba basi tulivyosikia wengi na wanaenda kule Belarus, hapo kilomita 100 wanaelekea Kiev, wangeenda kweli Kiev.
Wewe
Sasa hii ndogo ndogo, umemsikia kamanda aliyezungumza juzi wa Urusi, wa Ukraine. Amesema kwamba hatupangiwi pa kupiga sisi. Hatupangiwi pa kupiga sisi. Hatupangiwi pa kupiga na tumuogopi, tunapiga popote. Ndio madhara. Watu wanaumia Mwakilembe, wanasema tumwamini. Achukue maamuzi mengine.
Ngoja sasa wewe Mwandagasia. Umesikia, tunarudi pale pale sasa kwenye usemi wa bwana nani, bwana Ramzan Kadyrov. Kwa sababu Kadyrov alisema Putin ana hesitate nini kuchukua hatua ya kuliamuru bunge litunge sheria nyuklia itumike ili tumalize mchezo. Sasa Putin naye anaonekana kama ni mpendwa sana. Hiyo ndio shida kubwa, umeelewa bwana? Kwa sababu ni ukweli, kwa sababu kama hawa wa Ukraine wameamua kufanya uhuni wa kutumia cluster, mabomu ya vishada ambayo yamepigwa marufuku, mabomu ambayo ni haramu, wao wameamua kutumia. Yeye Putin anakuwa ameokoka kwa sababu gani sasa? Yaani yeye Putin anakuwa ni mtu wa Mungu kwa nini wakati wenzake wale wameamua kuwa huru ni wahuni? Yaani ndio hapo sasa na mimi ninapokuunga mkono tena.
Sasa nakuuliza Mwakilembe, wewe Belgorod imepigwa. Sawa. Wakina Alexander Dugin wameuawa. Sawa. Waandishi wa habari wa watu maarufu nchini Urusi wameuawa kwa ugaidi. Sawa. Drones kila siku zinatumwa, kila siku zinatumwa drones. Kwa unaambia kwa mwezi drones 10,000 zinatumwa. Sawa.
Yeah.
Haya, huku Crimea huku makazi huku yanashambuliwa, madaraja yanavunjwa, sawa. Donbass zote wanapigwa leo wanakufa, sawa. Unataka kumsubiri nani?
Yeah. Hapo ni ngumu.
Unamsubiri nani? Unasubiri nini sasa?
Hapo ni ngumu.
Unataka bargaining na nani? Unajiuliza nini ili iweje? Songa mbele.
Songa mbele tuone. Songa mbele tuone. Kwa sisi Mwakilembe tunataka Vladimir Putin vita viishe. Amalize vita.
Mm.
Kama haiwezekani wakae mezani wamalize, wazungumze wamalize. No more war Mwakilembe.
Mm.
No more crimes. No more genocides.
Mm.
Kama wameshindwa wakae mezani, wazungumze, wayamalize. Mambo ya imani kumwamini hatutaki.
Yeah.
Kwa sababu wakati mwingine wao wanasubiri tu, ngoja kwanza tunajaribu kumpimia adui. Unampimia nani? Unampimia Zelensky? Zelensky zuri boy.
Mm.
Eh?
Mm.
Unampimia Zelensky ili iweje? Unampimia yeye Zelensky hana muda na wewe. Yeye akupimia nakupa. Kwa sababu ukiangalia pia Urusi anashambulia kila siku Ukraine.
Yeah.
Kila siku anashambulia Ukraine. Yaani nimeona clip moja Mwakilembe, dereva mmoja amebeba gari ya kijeshi ya Urusi anapita sehemu, kwa bahati mbaya kumbe ile sehemu wako hawa Wanyankera.
Mm-hmm.
Wako Wanyankera wa Ukraine walimiminia risasi mbaya mbovu.
Yeah. Kwenye hiyo clip.
Walimiminia risasi mbaya mbovu. Sasa unajiuliza walimiminia risasi mbaya mbovu.
Mm.
Wa Ukraine hao.
Mm-hmm.
Hawataki utani Mwakilembe, yaani hawajapata upenyo tu.
Mm. Mm.
Hawajapata upenyo tu. Siku akipenya watakushangaza.
Ni kweli.
Siku akipenya watakushangaza, wana hasira mbaya mbovu. Yaani wana hasira vibaya mno. Hasa Mwakilembe usije unaona mambo ya kumwamini mtu. Tunataka Vladimir tunachukua maamuzi. Na nikasema mwanzo Mwakilembe nilikwambia hapa hapa mimi nikasema hivi.
Haya. Mm.
Kuachia Kiev makosa makubwa sana.
Mm-hmm.
Belgorod wameisoma namba kupitia Kiev.
Mm.
Unachukua Crimea unaiacha Odessa. Wachukua Kherson, Zaporizhia na Crimea unaiacha Odessa, unakuwaje salama?
Mm-hmm.
Labda kwa sababu ya huruma huruma. Hasa mambo ya Putin kuwa mpendwa mpendwa, ndio hatutaki Putin awe mpendwa.
Sawa.
Hatutaki Putin awe mpendwa. Upendo wa nini katika dunia sasa?